Amen.
Nilikuwa naitamani sana siku kama hii ya leo.
Ndio. Alikuwa anaitamani sana siku kama ya leo.
Sana sana sana. Mimi nilikuwa na changamoto ya kutokupata kazi tangu mwaka jana mwezi wa 8.
Ehe.
Yaani nilishakata tamaa kabisa. Changamoto nyumbani haziishi sababu sina kazi. Nikishaenda kwenye kanisa tu siku hii moja sirudi tena.
Kama walivyo wengi hapa. Wakishakuja
Nishapelekwa makanisa mengi lakini naenda siku moja.
unasikia kuna wengine hapa wako kama huyu. Akija mara moja amepotea. Ukimuona jua limeshamkuta jambo. Ukimuona tu unajua huyu sasa hivi tayari shida ipo. Kwa hiyo usifanye hivyo. Hello. Ehe.
Nikawa mpenzi sana kusikiliza simulizi. Nikawa nimesikiliza simulizi wiki iliyopita, ikawa simulizi yako. Nilipoingia simulizi yako nikamuuliza, kuna mtu huwa anapenda sana kusikiliza na yeye. Nikamuuliza leo kuna simulizi gani? Akaniambia ya kichawi chawi. Nikamwambia ya kichawi? Nikasema ngoja nitaisikiliza. Sijaisikiliza kama siku 4 hivi. Siku ya Alhamisi nikaisikiliza kidogo, nikawa anaisimulia mwenyewe, nikasema nikaachana nayo. Ijumaa mwishoni nikasema mbona huyu mtumishi kama ndo Mungu anionyesha niende huku. Namba zake alikuwa ashatoa Alhamisi. Nikasema mpaka nilijipiga mwenyewe, nikasema namba ashatoa, kwa nini asitoe tena? Bahati nzuri kuna mmoja akasema toa namba, ndo alipotoa namba nikaichukua na mimi. Nilipoichukua ile namba ilikuwa busy sana sana sana. Nikawa nimepiga nikasema Mungu, kama huyu mtumishi ulimleta na aweze kupatikana niweze kuongea naye. Nikapiga saa 4 ya usiku akapokea. Nikasema huu Mungu asante. Alipopokea nikaongea naye, akanielekeza mahali hapo. Ilikuwa siku ya Ijumaa, Jumamosi kulikuwa na ibada. Sijaja. Jumapili sijaja. Jumatatu Mama Aloni pale akaja nyumbani. Alipokuja nyumbani akamwambia twende.
Mama Runi yuko wapi?
Yule pale.
Ah, Jacinta, sawa.
Alipokuja nyumbani akamwambia we, twende kwenye hilo kanisa. Nikasema twende. Maana yeye ndio mzoefu. Tukafika mpaka hapa wa njia za huko.
Mzoefu wa nini? Ah, okay.
Nilipofika mpaka hapa, yani nilipokuwa nikikaa hapa sitamani kutoka tena. Kuna muda yani mpaka nyumbani nikawa sitamani kurudi. Nikaa mpaka saa 12, mpaka kuna watu wananiuliza kwani kuna mtu unamsubiri? Nikamwambia hamna ninayemsubiri, lakini napenda tu kukaa mahali hapa. Nikawa nina amani zote. Juzi Mungu akanionyesha. Nikatoka hapa, kuna Jumapili ile iliyopita wakati nakuja huko kanisani, maana connection za watu namba mbalimbali ambapo watu wanafanya kazi nikawa nazo. Nikasikia sauti, mtafute mtu fulani. Nilipomtafuta akaniambia njoo kesho.
Ukaisikia sauti.
Sauti ya Mungu, mtafute mtu fulani.
Sauti ya Mungu hiyo.
Nilipomtafuta akaniambia njoo kesho Jumatatu watu wanaingia. Nikaenda Jumatatu, watu walikuwa kama 200 hivi. Lakini ile siku ikawa siku sio, ilikuwa sio ya bahati kwangu. Tukarudi Jumanne, wakasema rudini Jumanne. Jumanne nikarudi. Yaani nilitoka huko nyumbani na mvua. Nikasema Mungu, hii mvua inaonyeshea naomba ikawe mvua ya baraka kwako. Nikatoka nikaenda kule. Nilipoenda kule tulikuwa nikawa mtu wa pili kuchaguliwa. Na bosi mwenyewe ndo ametuchagua tukaingia mle kazini. Namshukuru Mungu kwa
Makofi na vigeregere tena. Sijasikia makofi na vigeregere kwa Yesu. Aha.
hivyo tu. Kwa hiyo kwa sasa nina kazi, nishapata kazi.
Una kazi. Wewe unatoa fungu la kumi.
Yaani hiyo sitoisahau. Na nilishamwahidi Mungu.
Amen. Geuka.
Na mimi ni wa hapa hapa, hata nikienda wapi lazima, kwa sababu kuna kazi nilizokuwa nazipata ni za ndani. Nikasema sitaki kazi za ndani, nataka kazi ya kwenda na kurudi ili nimtumikie Mungu.
Haleluya. Yesu, asante kwa ajili ya kumpa kazi Angel, kupitia yeye na wengine wapate kazi. Popote mtu anaponisikia sina kazi apokee kazi katika jina la Yesu.